Naona ukimposti sana Mondi Platnumz.
Yeah, Diamond Platnumz number one in the nation.
Yes, yeah. Naona msifu sana sasa hivi kwamba ndio namba moja nini nini.
Sana.
Mwanzo hukuliona hilo wakati ulikuwa na support wengine ambao uliwaeka pia namba moja.
Nililiona.
Kuna wengine uliwaeka namba moja.
Yes, kabisa. Naweza kuelezea.
Elezea.
Nilikuwa namsupport sana and he was number one back then. And then kuna kipindi akalewa sifa, akadelay kidogo and ALIKIBA took over. Which is true. Mimi wasibadilishi maneno. And ALIKIBA alivyo take over, Ali was number one. And then kukawa na Ali and Diamond only. Yani the teams zilikuwa ziko juu big time, eh? And kukawa na misunderstanding between me and him, and then Harmonize aka rise up. Rise up ya Harmonize was big. Ilikuwa kubwa kweli. So back then nikasema huyo, I think this guy right now is number one. Kwa sababu wanasema seasonal. Yani season hiyo ukiwa namba moja nakwambia namba moja. So Harmonize aka take over and then aka delay tena kabisa, Diamond akarudi kwenye chart. So sidhani kama kuna msanii wa kumfananisha na Diamond Platnumz right now in Tanzania and in East Africa. Proud to have him as our very own artist, as a matter of fact, because anatuwakilisha international. Anasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Si kama wengine wanatafsiri ukimchukia mtu unamshusha mtu. Na unamshusha mtu kwa sababu kumwangalia adui yake anafanya nini, unampandisha adui yake.
Not really. Not really. Mimi ni mtu ambaye niko straight. I'm very straight. Mtu ukifanya vizuri nitakusifu. Ukifanya vibaya, I'll say it. Siwezi kusema yani umefanya vizuri wakati umefanya vibaya. Mimi I'm very straight. Lakini kwa sasa nani unamcompare na Diamond? Tell me the truth. In Tanzania and East Africa nzima, unahisi kuna mtu unaweza kumcompare na Diamond?